Jambo tena, karibu, twakupenda, twakujali. Njoo tena tukukaribishe kwenye kipindi cha Mambo Badilika, na leo bado tunakuelezea tu kuhusu vile mabadiliko yalitokea katika sherehe za Krismasi au vipi mwenzangu, karibu Bwana Miziko.
Kweli kabisa, manake moja kwa moja Krismasi mambo yameweza kubadilika bila shaka. Sijui ni nini ambacho imeweza kufanya, sijui ni kusoma kwingi ama ni nini imeweza kufanya Christmas imeweza kukosa ladha. Manake ukiangalia enzi zetu mimi nakumbuka mpaka nilikuwa nimefunzwa jinsi ya ile alililililili hiyo ukitoa hiyo sauti upande hii, ule mwingine nao upande ile, wale wengine upande ile.
Ehe. Yes.
So sielewi mara hii ni nini kilichotokea. Sijui ni kusoma kwingi ama ni utaratibu mwingi. So sijaelewa ni nini ilifanyika hapa.
Bila shaka usiwe na shaka kwa sababu mabadiliko yapo, yalikuwepo na yapo na yatakuwepo.
Naam. Kweli. Kabisa.
Kwa hivyo mambo yanapobadilika usiwe na shaka. Ndio maanake tumeleta kipindi Mambo Badilika.
Mambo kabisa.
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, njoo tu tukueleze mabadiliko ilitoka wapi. Sasa tuanzie pale ndani ya sherehe za Krismasi, tukubaliane kwamba kuna mabadiliko na mabadiliko tunataka tuchambue tuone yalibadilikia wapi.
Kabisa. Kweli kabisa.
Sasa jambo la kwanza lenye mimi nahisi na katika utafiti wangu ni kuhusu hali ya kimsingi ama hali vile umesema katika hali ya kimasomo, katika hali ya kimasomo na watu kuchangamana, halafu tena uchumi imechangia kidogo, sababu enzi vile kulivyokuwa wakati ule, vile tunajua kwamba wakati ule kulikuwa na nguo ya Krismasi, na siku hizi nguo yote ni ya siku moja, hakuna fashion ya Krismasi.
Kweli kabisa. Kweli.
Haya, tuone chapati ile chapati ile. Wakati huo tungekula kwa mwaka mara moja, lakini saa hizi Mungu amebadilisha ama mabadiliko yametokea, tunaweza kula karibu kila wiki ama kila siku, mpaka wakati mwingine tunakula tunaona imetuchosha.
Kabisa. Aha.
So unaona lazima tu kungekuwa na mabadiliko. So hakuna kipya, yaani tuseme watu walizoea sana kuhusu hakuna kipya. Unajua wakati ule kungekuwa na mambo mapya.
Manake mimi nakumbuka wakati huo kulikuwa na unga tu mmoja, Ndovu ama United.
Yeah.
Hizo ndio bila shaka ndio ambazo tungeweza kuzitumia.
Yeah.
Lakini sasa hivi nimeona mingi kabisa zimeweza kujaa kweli.
Ehe.
Alafu sijui ni okay, wakati huo umesema ni ulemevu wa pesa pia vile vile.
Ya, wakati ule ulikuwa ulemavu wa pesa.
So inamaanisha raundi hii ama wakati huu ama katika hivi viwango ambavyo tupo pesa imekuwa nyingi.
Ya pesa zimekuwa nyingi na tena turudi tu pale, akili imeongezeka.
Kweli.
Ukisoma kwenye Biblia katika kitabu cha Timotheo inasema wakati tunapoishi ama na nyakati za mwisho maarifa itaongezeka. Na kweli leo watu wameongeza maarifa.
Kweli kabisa.
Vile umesema, kama umetaja kidogo kampuni za unga, kungekuwa na kampuni mbili tatu Kenya mzima, lakini leo kila town, kila mji, tuseme kila mji ama kila county ina kampuni yake.
Kabisa. Zilikuwa mbili by the way.
Hata hatuwezi jua ni jina gani.
Kweli.
Ukienda kwenye maduka utapata kuna makampuni nyingi, hata wewe kuna ile ingine uifahamu, na watu wanaendelea kufungua ni kampuni hivyo ya watu wanaendelea kufungua.
Kabisa.
Haya, enzi zile kule kwetu nyumbani kungekuwa na kisiagi kimoja kwenye location moja ya kusiaga mahindi tu kungekuwa kwa kisiagi kimoja kwenye location.
Cha kushaga.
Nakumbuka tungeenda tupange laini, yani siku moja full ni ya kusiaga.
Ni ya kushaga tu. Kweli.
Aungepanga ati nitaenda kusiaga nifanye kitu fulani nini na nini na nini.
Hapana.
Ungepanga nitatoka saa 2 asubuhi
Nifanye haraka haraka nimalize.
sababu kutembea peke yake ni karibu 2 hours ama 3 hours kutembea tu peke yake, kilomita kadhaa around 20 kilometers ama 10 kilometers.
Ni mwendo. Yaani unamaanisha kilomita kadhaa. Kweli.
Na ukifika pale tena kuna laini, kuna wale walikutangulia.
Kabisa. Lazima.
So ni vile tu tunarudi pale, mabadiliko ilitokea kwa sababu watu wamerefuka zaidi na watu wamekuwa wasomi. Tunarudi tu pale, watu wamekuwa werevu na mtu kuwa mwerevu ni msomi, sababu mainjinia ni wengi. Kisiagi tunaweza kila mtu leo, hata mahali tunaelekea Bwana Francis, kila mtu atakuwa na kisiagi chake kwenye nyumba bila shaka.
Kweli.
Hata ukiangalia katika kijiji kule nyumbani utapata boma, kuna boma familia moja, yani ya mzee fulani, wana kisiagi chao. Sijui umeshuhudia hiyo, ambapo ni tofauti na kitambo.
Kabisa. Nimeshuhudia kabisa.
Itafika mahali sasa wewe tu, si wewe kwa familia yako tunaweza sema utafika mahali ukuwe na watu kama 12.
Yaani watoto wako, wajukuu na nini. So mtafika tu mahali mnajifungulia kisiagi chenu pale. Hiyo tu ni ile mtazamo wangu tu kule mahali tunaelekea. Ndio tunasema mabadiliko yapo na yataendelea kuwepo. So ile tunasema ya kwamba ni uchumi, ni uchumi, alafu ni maarifa na masomo.
Kweli.
Sasa we ukiangalia yalianzia wapi? Na kitu ingine tena, tukienda katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kiroho ni watu walikuja wakamzoea Mungu. Ache nitaje tu hivyo niseme, watu waliweza wakamzoea Mungu.
Kweli kabisa.
Ya Krismasi yani imekuwa ni kitu ya kuzoelewa,
kitu normal tu, yani kawaida tu.
Sijui wewe unahisi vipi?
Ni kweli.
Hayo ni yangu tu, najaribu kuangalia ni maarifa, ni uchumi na tena ni watu kumzoea Mungu. Unajua kitambo watu walikuwa wanaogopa sana wachungaji na hata kanisa ingeogopwa sana.
Kweli.
Sijui kama unakumbuka.
Kabisa.
Lakini leo hii si tumepata habari nyingi, watu wanaweza shambulia hata kanisa na wanaiba vitu na hawajali kama Wanaweza fanya uhalifu, lakini kitambo ingeogopewa.
Ai, hata wanaweza choma kabisa, wanaweza fanya uhalifu.
So vile hiyo siku ilikuwa inaheshimika ni tofauti na vile leo watu wanamheshimu Mungu. Yaani kwa ufupi wamemzoelea Mungu.
Kabisa. So ndivyo hivyo. Alafu unajua tena pia kuna kitu ambacho tumekisema, usomi mwingi. Unajua wakati masomo yamekuja, yameweza kuwafungua wengi mawazo na pia vile vile masomo yamekuja katika kizazi ambacho kimezaliwa sasa. Na hichi kizazi ndicho hatari zaidi. Yes. Ambacho kizazi ambacho nakisema kwamba kinaleta uhalifu hata kanisani, hata wapi, pia vile vile ile kutomheshimu Mungu Pia vile vile ni kutokana na hichi kizazi.
Kabisa.
Kwa sababu maanake ukiangalia babu zetu, wale nyanya zetu walikuwa wanamheshimu na kumuogopa sana Mungu. Yes.
Ni ukweli kabisa. Hata mimi kitambo nikiwa mdogo niliambiwa nikienda shambani siku ya Jumapili najikata mguu.
Kweli. Na ikawa umeamini.
Yeah, niliamini hivyo. So siku ya Jumapili singeenda shambani.
Naam.
Lakini wakati tulikuja tukasoma, yani usomi wakati umeendelea, elimu ikakuja. Na unajua kusoma kwingi sana pia kuna haribu.
Kabisa.
Unajua masomo ukienda katika geological, masomo ya kimungu inapingana na masomo ya ulimwengu. Sasa watu wanaposoma wanafika mahali wanasema hakuna Mungu.
Kabisa.
So unakumbuka kwamba kuna wale wanaelimisha kwamba mwanadamu hakuumbwa na Mungu, lakini alitoka kwa mnyama.
Kabisa.
Na Biblia inasema mwanadamu aliumbwa na Na Mungu.
Mungu.
Lakini masomo inasema kwamba mwanadamu Alitoka kwa mnyama ambayo ni Aina ya sokwe.
alitoka kwa mnyama. sokwe.
Alikuwa na mkia ikatokea, sijui ulikutana na somo kama hilo. So vile umesema masomo mingi pia yamefanya watu wamzoee Mungu.
Kabisa.
Sasa hata saizi vile tunaongelea kuhusu Krismasi, kuna dini nyingi ama wasomi wengi wanapingana na hii siku ya Krismasi.
Kabisa.
Lakini wakati huo hakungekuwa na swali lolote. Tuliambiwa kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 kwisha.
Na ikakwisha.
Lakini leo lazima hata mimi ninapokuwa kanisani utasikia mtu ameuliza swali, una uhakika gani Yesu alizaliwa tarehe 25?
Kabisa.
Na kweli bila shaka kuna watu hawasherekei hiyo siku na ni Wakristo. Ni Wakristo. Unaofahamu?
Kabisa.
Kuna dini nyingi wamechambua mpaka wamefika mwisho kusema kwamba hakuna Mungu tena Yesu hakuzaliwa hiyo siku.
na
Tuko pamoja?
Niko pamoja kabisa.
Sasa hapo kusoma kwingi huko ndio kumebadilisha, na kubadilika kumebadilika, kuna sehemu imebadilika vizuri.
Naam.
Na kuna sehemu imebadilika vibaya.
Kabisa.
Sasa vile tumesema watu ambao leo wako afueni ni wazazi. Wazazi ama baba. Baba hana ile pressure ya kwamba lazima ununulie nguo fulani.
Kabisa.
Kama enzi zile. Yaani wanachukulia hii siku ni siku kama siku zingine.
Kama kawaida tu.
Kama siku zingine. So nafikiri katika hiyo mambo ambayo tumezungumzia ni hivyo mabadiliko yalitokea na yanazidi kubadilika.
Ambapo unaona hata mimi pia vile vile nahisi kwamba haya masomo yanavyozidi kwenda kasi na ndivyo vile vile pia dunia inazidi kwenda kwa kasi. Mambo yanazidi kubadilika, kila kitu kinazidi kubadilika kila kukicha. Yes. Kama vile vile hichi Christmas ambacho unaona kinazidi kubadilika, ndivyo vile vile mambo yanazidi kubadilika, lifestyle ama maisha yanazidi kubadilika. Kwa sababu gani? Masomo. So ambapo unaona kwamba Imefanya kwamba Christmas imekuwa ni jambo la kawaida tu. Yes.
So hakuna kitu chenye mtu anachukulia kama kuna utifu ama kuna kufikiria.
Kweli kabisa. Yes. So unakuta kwamba mtu anaamka na masomo yake vile jinsi yanavyomuongoza. Aamini kwamba yale ambayo yalokuwa ama yaliyokuwepo yanastahili kuzingatiwa. Yeye anayatekeleza kulingana na jinsi ameweza kusoma. Naam.
Na ni hatari vile umesema, maisha wakati masomo inaendelea kuchukua nafasi.
Naam.
Na unajua wakati inaendelea kuchukua nafasi inafanya wanadamu kumuacha Mungu.
Kabisa.
Vile tumesema watu wamezoea Mungu na hivyo. Na ukiangalia kwa kizazi cha sasa hivi, kuna ufupisho wa miaka.
Kabisa.
Umeona?
Miaka 70, 75.
Saizi hata mtu akiwa na miaka 50, hii ni neema.
Ni neema kweli.
Sawa, ni neema. Sababu wazee wa saa hii, ufanye tu utafiti kwenye kijiji kule.
Kweli.
Kutoka mwanzo mpaka mwisho uone mzee kabisa mwenye tunaita mzee ako na miaka mingapi. Utapata kama ni Huyo ndio tunaita tunasema enda kwa mzee fulani.
50, 60 kwenda.
Kando na hapo nyuma. Hapo nyuma ungepata mzee ako na miaka 100.
Kweli.
Mimi nakumbuka shoshangu mwenye alizaa kukaa. Alikufa akiwa na miaka 125. Na alikuwa bado anaweza ongea. Na alikuwa so tunaona wakati maarifa inaendelea, ukisoma kitabu cha Timotheo mlango wa 3 inasema siku za mwisho kutakuwa na wakati wa hatari, na watu watakuwa wenye kujipenda na watu watakuwa wenye maarifa mingi, na hiyo maarifa itakeuka ikuwe shida kwa wao.
Mambo mengi
Sasa ndio unaona tuko katika sehemu ya hatari.
Kweli.
Vile umesema wakati maarifa inaendelea ndio ulimwengu inaendelea kufika mwisho. Unasikia neno mwisho, siku za mwisho. So ina maana ya kwamba nafika mwisho. Unaona siku hizi, saa hizi mtu wa miaka 20 ni mtu mzima.
Kabisa. Kabisa kabisa. So, unaona kama mimi pia mimi ni mtu mzima tu. Kabisa.
Sasa na hapo nyuma mtu wa miaka 20 alikuwa ni mtoto.
Kabisa. Huyu hata in fact hata hizi keti kwa wazee.
Hawezi keti.
Naam.
Lakini siku hizi mtu wa miaka 16, 17 ni mama.
Huyu ni mtu mzima.
Ni mama ana watoto.
Kabisa. Mzazi
Ni mama, ni mzazi. Tukiwa kanisani tuseme vijana wakuja upande hii, utapata aji. Sababu ameshaoleka.
Kabisa.
Sasa hizi unaona mtoto anazaa akiwa na 12. Sababu maisha, mambo inaendelea kubadilika na tunahitaji kujihadhari katika ulimwengu wa sasa, kwa sababu mambo inapoendelea kubadilika ndio kunakuwa na shida nyingi sana.
Kabisa.
Maarifa inakuwa nyingi na hapo tunasonga mbali na Mungu. Vile vile tu tumezungumzia kuhusu mabadiliko ya Krismasi.
Kabisa.
Na vile Yesu alivyozaliwa. So tunasema tu kama OTUMAI TV tunakupenda, nawe tunajua unatupenda. Endelea kutufuatilia na endelea kuelewa mabadiliko ni nini.
Kabisa.
Au vipi?
Bila shaka. Naam, una pia vile vile lazima uenzi kile ambacho ulichokipata, ambacho babu alikienzi. Pia wewe kienzi. Usije ukakiachilia kwa sababu ya masomo. Uje ukasema kwamba hichi hakina dhamana. Bila shaka yule mzungu ama wale wakoloni waliosema old is gold si wapumbavu. Bila shaka. Bila shaka na hapa sisi tuko pamoja, nazidi kufafanulia na kuchambulia ndani ya OTUMAI TV, kipindi kikiwa ni Mambo
Hubadilika.
Naam.